Gavana wa Kisumu Anyang' Nyongo amesema kuwa serikali ya kaunti itafidia baadhi ya waathiriwa waliopoteza mali yao kutokana na ubomoaji jijini humo. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa kanuni za maendeleo za jiji la Kisumu, Gavana Nyongo alisema kuwa serikali yake itabuni sheria zitakazotoa mfumo wa fidia kwa waathiriwa wa ubomoaji. Haya yanajiri wakati ambapo mashirika mbalimbali yamewasilisha malalamishi kortini dhidi ya serikali ya kaunti kufuatia ubomoaji katika muda wa miaka 3 iliyopita. Baadhi ya miradi inayotekelezwa katika kanuni hizo ni pamoja na ujenzi wa majumba ya kisasa na barabara.
Well, how much have you been getting here a month? So much, okay. We give you so much. We give you priority in buying land there, where we have a new zone, so that you don't lose your appetite for building houses for people to rent. But now you build better housing. You improve from being a slum owner to a landlord. Eh? You see, when you put out this plan and you tell people exactly how you zone Kisumu and so on, somebody will say, hey, that zone, that is where I want to put my investment. I'm a civil. Because they now see the picture. You guide them, you make it easier for them to make decisions on where to invest and for what.